Ya kwanza.
Ushuhuda ya kwanza ni kuhusu hii bahasha tunaleta hapa ya kununua shamba.
Ehe.
Nilikuwa na kesi ambayo imenisumbua miaka 3 na ambapo kuna jirani yangu mmoja alikuwa anang'ang'ania shamba na mandugu zake kwa miaka 10, na ikawa hiyo kesi yao wameimaliza, wameambiwa wagawanye shamba equally na wakapewa barabara pande yao, na ikawa sasa pahali walikuwa wanapitia kwangu nimeifunga.
Ehe.
Na yeye kwa sababu anaishi huko German, ni mtu ana pesa, akajaribu kunihangaisha. Akaenda kwa chief akashindwa, akaenda hata kwa DO akashindwa, akaenda kwa OCS akashindwa. Kisha mwisho wa maneno akanipeleka kotini. Hiyo kesi imekaa kotini kwa miaka 3. Lakini mimi hata hiyo wakati na mimi nikasema hii nikachukua living water na kitambaa. Living water nikaipandia chini upande zote, pande ya mbele na nyuma. Na living water ndio, na uzi nikatoa nikafunga.
Living water. Aha.
Nikasema naye shamba hautaipa, hii barabara hutapata, kwa sababu ilikuwa njia kubwa ile alikuwa anang'ang'ania. Na wamepewa shamba huko, lakini yeye njia yao, lakini anataka apitie kwangu. Sasa nikakuja hapa nikalilia Mungu, nikamwambia hiyo shamba, hiyo kesi asishinde hata siku hata moja, kwa sababu amepewa shamba yake, mimi sijafungia mtu njia, hiyo kesi iishe. Baba, mwezi huu umepita tarehe 31st ndio ilikuwa ruling. After 3 years nimehangaika hata hapo, hiyo barabara ilikuwa nimepanda mandizi, hata huwezi kujua kama ilikuwa barabara. Hiyo kesi imeisha na tukashindwa, tukashinda. Akaambiwa hakuna barabara, wamepewa barabara wao, wachane na kutusumbua huku. Hiyo ni ushuhuda ya kwanza.
So shamba yako ikaachiliwa hivi.
Imeachiliwa hivyo baba, kesi ikaisha.
Kesi ikaisha. Kutumia living water.
Kutumia living water.
Leo uko na ushuhuda.
Yeah.
Uliza jirani yako uko na living water yako.
Na kutoa bahasha ya shamba, niliambia Mungu kama natoa bahasha ya shamba na hii kesi ya shamba niko nayo iishe.
Aha.
Na iliisha kweli.
Na imeisha. Mpe Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda wa pili ni kuhusu, kuna wakati mmoja nilitoa ushuhuda hapa, msichana wangu alikuwa ameenda ng'ambo mwezi wa 4, na ikawa kule alikuwa ameenda, alikuwa ID yake imekawia sana, lakini mwisho wa maneno akakuja akapewa.
Karibu.
Sasa ikawa mimi naomba Mungu kwa hii madhabahu natoa sacrifice. Nasema Mungu nataka huyu mtoto wangu, kwa sababu yeye alienda kivyake, hakuenda na agent yote, aweze kuajiliwa na kampuni yoyote, kwa sababu kila mwaka akikaa huko atakuwa na renew na pesa. Sasa afadhali kampuni imchukue.
Aha.
Na kweli baba alichukuliwa na kampuni, ikamwandika, na hiyo kampuni ni ya serikali. Sasa akaendelea hivyo, akaniambia nahamishwa kwa duka hii, napelekwa kwa duka hii, napelekwa kwa duka hii kurelieve wale wako on duties. Mama, ningependa sana nipate nini duka langu. Kusema ukweli, nilikuja hapa kwa madhabahu nikaongea na madhabahu, na kwa sasa amewekwa kwa duka, amesimamia duka moja. Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Ha. Ushuhuda tamtam. Aha.
Ushuhuda wa tatu.
Aha.
Ushuhuda wa tatu ni kuhusu wakati mmoja nilitoa ushuhuda nikisema nimepata mashine na sikugharamia, nilinunuliwa tu, ya kusiaga mahindi, ya kudondoa mahindi. Sasa ikawa hiyo mashini iko imefika kwangu Nairobi kwa mzee wangu, lakini imeshindikana vile itakuja nyumbani. Akijaribu kupanga inakuja, inakuja inazuilika. Mpaka sasa hivi hajapata mshahara.
Aha.
Nikauliza ni nini inafunga mume wangu. Nilipotoa mahindi kwa shamba, nikadondoa gunia 4 za kwanza na mkono, nikasema acha nilete kwa madhabahu nitokane na madhabahu, alafu hizi zingine sitadondoa. Ile mashini ile niko na imani hiyo mashini lazima itakuja. Nikakuja Sunday iliyopita nikaambia Mungu, ile Sunday nyingine nikaambia Mungu, ule alininunulia hiyo mashini, kama hataki hiyo mashini inifikie, atoke ng'ambo na akuje. Kweli baba, Thursday huyo msichana alikuja.
Alikuja.
Alitoka ng'ambo akakuja.
Ninaomba chochote kilichopotea kirejeshwe. Kilichopotea haijalishi ni miaka ngapi imeisha, haijalishi ni muda gani, urejeshewe hapa. Sio baba.
Na mimi nikashika imani nikasema hizi mahindi sidondoi. Mimi nakaushanga mahindi naweka. Nasema ile mashini nilitoa ushuhuda kwa madhabahu yangu. Nikasema imeshafika na haijafika hapo ushago na iko tu hapa Nairobi imekwama ifike. Sasa huyo msichana amekuja, anaenda kesho kwa bwana yangu na Wednesday mashini inanikujia nidondoe mahindi zangu. Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Haleluya. Naomba Mungu akuinue kutoka chini, akuinue mpaka level za juu, mpaka watu washangae.
Ushuhuda wa nne. Ushuhuda wa nne ni kupitia uzi wa kitambaa na living water. Sisi watu wa Manyuria huwa tunabebwa na gari ya au madereva wa Msamaria. Na saa zingine kama ule dereva anatubebanga yuko anatupatia dereva mwingine.
Na last Sunday alituambia yuko na wasiwasi kwa sababu Saturday hiyo ilipita alikuwa amechukua mteja hapa Mumias na huyo mteja akasahau mzigo wake na wakambeba. Kukuja huku huyo mwenye mzigo wake aliwacha hapa akasema ameacha mzigo. Hawa dereva wakapiga huko wakasema hiyo mzigo iwekwe. Kumbe pale iliwekwa ilisema ikawekwa, ule aliwachwa na mzigo alienda aliona vitu vizuri katika ile mzigo na akabeba mzigo wenyewe na akakataa hakuchukua mzigo. Sasa ikawa kesi kwa ofisi yao ya Msamaria. Na hii ofisi ya Msamaria huwa ukipoteza kitu unaweza futwa kazi ama ukaadhibiwa. Sasa alikuwa anatuambia hiyo jambo tukiwa Sunday. Na nikamwambia wewe uko na imani hii kanisa unatubebanga unatupeleka inaweza kukutendea. Akaniambia mimi niko na imani kwa sababu sasa hata leo sijafanya kazi kwa sababu tumeshinda kwa ofisi na kesi na huyo mama.
Huyo ni dereva.
Huyo dereva.
Aha.
Sasa nikamwambia kama uko na imani chukua hii uzi. Nikamtolea uzi kwa kitambaa, nikamwambia kitambaa mimi situmii kuoga ama chochote. Mimi kitambaa ni yangu ya naendanga nao kanisa. Chukua uzi weka kwa mdomo. Nikamtolea zingine nikamwambia weka kwa mfuko. Na nikampatia living water, tulikuwa na mama mwingine akachukua chupa, nikachukua living water nikamwagia. Na nikamwambia hii uzi anza kutafuna. Tukaenda, akaenda akatufikisha kule anatutoleanga. Kufika nyumbani, kufika kwa ofisi, yule mama yuko, tajiri amenyamaza na mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. Na nyamazisha chochote